Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi manna alaina bi ni'mati al-islam alqail inna Allaha ma'a as-sabirin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faza almuttaqun. Allahumma ij'alna min alfaizin. Ndugu zangu katika iman, kwanza twachukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile pasina kusahau kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika siku tukufu ambayo iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yaumul Jumaa. Hii ni siku tukufu sana ndugu zangu katika imani. Ndiyo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomuumba baba yetu Adam, na ndiyo siku ambayo kwamba itasimama siku ya Kiyama, na ndiyo siku ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anawahusia maswahaba wasiipoteze siku hii. Ndiyo siku ya kudirikana Waislamu, kuambiana mema na kukatazana mabaya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisisitiza siku hii na kuipa umuhimu katika sura 114 za Qur'ani. Akateremsha sura moja mzima yaitwa Suratul Jumu'a. Mwisho wa sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Enyi wenye imani mlomwamini Mungu na mtume, mtakaposikia kunanadiwa kumeadhiniwa siku ya Ijumaa, fanyeni wepesi kukimbilia kuitikia mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na muache biashara za aina yoyote. Idhan hii ni siku kubwa, lakini katika maal asaf Waislamu utaona watu wamekaa vibarazani hawana kazi, watu wamekaa wanashughulika na simu, watu wanajishughulisha na mambo ambayo hayana mpango katika siku hii. Zamani ilikuwa wazee hawaendi baharini, wakulima hawaendi mashambani. Siku hii inaheshimiwa, hakuna kazi ya aina yoyote kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Ndugu zetu hawa Wakristo mnawaona siku yao ya Jumapili wanavyoienzi na kuiheshimu. Ofisi zote zinafungwa, kazi zote zinafungwa kwa ajili ya kuiheshimu siku ya Jumapili. Mbona Waislamu hawaheshimu siku ya Ijumaa? Baadhi ya watu wanaingia khutba ya pili, baadhi ya watu wanaingia mpaka kad qamati sala, wengine huwapelekea mpaka wakakosa rakaa au wakakosa Ijumaa wakaja kuswali adhuhuri. Haya ni masikitiko makubwa, lakini tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, tusemeni amin. Ama katika khutba ya leo ya Ijumaa, ikhtartu lakum khutbatan wajizatan inwanuha as-sabru Subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu katika imani, subra yatakikana katika kila sehemu. Mume na mke wastahamiliane na kuvumiliana. Mwalimu madrasa avumilie kwa wanafunzi, bosi ofisini avumilie kwa wafanyakazi, wafanyakazi nao wavumilie kwa bosi wao. Kila stage yatakikana watu wastahimili, na huwezi kumwona mtu amefanikiwa duniani, amekuwa tajiri duniani, amepata cheo duniani, isipokuwa kwanza alipitia mitihani migumu, akasubiri, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa subra yake akamjazi na kumwinua cheo na daraja na kumpa utajiri na mafanikio. Alivumilia kwanza, akasubiri. Ndugu zangu katika imani, ukisikia neno subra si neno rahisi, ni kitu kizito mno, ni kitu ambacho kwamba yatakikana mwanadamu aupige konde moyo wake aweze kuvumilia. Wallahi, subra ni hatari. Tuangalieni subra ilimshinda mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Katika Suratul Kahfi, kisa kirefu, Nabii Musa alipojidai ndani ya Masri kwamba yeye ndiye mwanachuoni, ana ilmu na hakuna yoyote wa kumfikia Nabii Musa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wewe Musa, sasa nakupa mtihani na kutuma, nenda ukamtafute mwalimu aliyekuwa na ilmu aliyekuzidi akusomeshe. Nabii Musa akaondoka na mwanawe kwenda kumtafuta mwalimu. Kisa kirefu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, alama ya mwalimu huo, wewe utachukua samaki mkavu ng'onda, umweke kwenye kikapu, uende naye. Yule ng'onda atakapopata roho ama atakapokurudi kuwa samaki mbichi, hapo hapo ndipo alipo mwalimu. Nabii Musa akaenda kwa bidii kumtafuta mwalimu, fawajada abdan min ibadina, wakamdirika mja katika waja wetu. Allah anasema atainahu alilm, tumempatia ilmu ya hali ya juu. Nabii Musa akamuuliza, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda? Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Nabii Musa akamwambia, naweza kukufuata mwalimu, na mimi niende nikasome yale ambayo kwamba umesomeshwa na Mwenyezi Mungu. Khidri akamwambia, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe Musa hauwezi kusubiri ilmu yangu. Musa akamwambia, mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini Mwenyezi Mungu amenipa hikma na uwezo na utume, naweza kusubiri, nitakufuata. Akamwambia Khidri, sharti langu ni moja, fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra, utakaponifuata utakalo unaona nalifanya, utakapokuniona nalifanya jambo, hauruhusiwi kuniuliza suala lolote mpaka mimi nikutafsirie lile ninalolifanya. Fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati, wakaondoka Musa na Khidri safari, wakaenda baharini, ufuoni, jahazi yaondoka, wakapanda. Walipopanda jahazi likaenda bahari kubwa. Asa Musa akamuona Khidri ameingia chini ya jahazi, kharakaha, analitoboa jahazi kwa nyundo, analigonga ubao, anatoa ubao katika jahazi. Musa akasema huu akili zake haziko sawa. Kwanza mimi kuogelea sijui, alafu na hapa tuliko tuko mbali na mji, na akili zake zimempelekea kutoboa jahazi. Huyu ameniambia nisimuulize, haiwezekani. Musa akateremka chini akamshika Khidri mkono, akamwambia akharaktaha litughriqa ahlaha, wewe watoboa jahazi kutaka kutuangamiza. Khidri akamwambia alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, si nilikwambia Musa wewe huwezi kusubiri? Akamwambia qala la tuakhidhni bima nasitu, usinichukulie bwana, nimesahau. Kosa la kwanza niende dhambi. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatala, ay bimujarradi luqiya dhabaha alghulam. Wakaondoka mpaka wakafika bandarini, wakiteremka watoto wawili wanacheza. Khidri akamshika mmoja akamlaza chini akamkata kichwa. Musa akasema wewe masala yako ni mazito shekhe, umetoboa jahazi unataka kutuua. Sasa mtoto wa watu akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, umemuua mtoto mdogo asiyekuwa na hatia, wewe una wazimu.
Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha, wakaondoka wakaja katika kijiji wakaomba msaada wa chakula Musa na Khidri. Jamaa wale wakawakataza hata maji ya kunywa. Khidri akamwambia Musa, twende. Walipokuwa wanatoka, fawajada jidaran yuridu an yanqadda faaqama, wakakuta ukuta unataka kuanguka. Khidri akamwambia, njoo tuushikilie huu ukuta. Musa akamwambia, wewe huna akili, watu wa mji huu maadui, maji ya kunywa wametukataza, ukuta wao watuhusu nini? Musa akamwambia, hadha firaqu baini wa baini, mimi na wewe hatuwezi kufuatana, hapa ndio mwisho wetu wa safari, wewe huwezi kuibeba ilmu. Ningewatafsiria Waislamu mambo yote aliyofanya Khidri, lakini kwa kuwa muda ni mchache, dakika ni 30 hazitoshi, tumuombeni Mwenyezi Mungu ije siku niweze kuwatafsiria. Lakini angalieni ndugu zangu Waislamu, Musa ni mtume wa Mungu, ameshindwa kuvumilia mitihani aliyopewa na Khidri. Kisha kuna mitume ambao walisifiwa na Allah, jabalun min jibali sabri, Ayubu alayhi salatu wassalam. Nabii Ayuba, hakuna mtume ambaye amepita mitihani mikubwa na akasubiri kuvumilia kama Nabii Ayuba alayhi salatu wassalam. Nabii Ayubu mtihani wa kwanza aliyoupata, alifiliwa na wanawe saba, mabarobaro saba walimfilia Nabii Ayubu alayhi salam. Hao mabarobaro ndio walikuwa wakifuata wanyama kuchunga wale mbuzi na kondoo, wakiangalia mali ya mzee wao Ayuba alayhi salatu wasallam. Mungu alimpa mtihani, auladuhu sab'a, watoto wake saba Nabii Ayubu wakafa. Kisha baada ya kufa watoto saba, Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Ayubu mtihani wa ugonjwa, maradhi mabaya, hata ukiyasema mwili wako unasisimuka. Sasa sisi tunajua maradhi mabaya ni ukimwi, kansa, sukari, presha na maradhi mengineyo, lakini maradhi aliyopewa Nabii Ayubu hayana jina mpaka leo. Alikuwa nyama yake inaoza kiungo baada ya kiungo, mpaka wadudu wakawa watembea katika mwili wa Nabii Ayubu alayhi salatu wassalam. Watu walipoona Nabii Ayubu amedhoofika na ugonjwa mbaya huu, wakamtoa Nabii Ayubu katika mji, wakamjengea kibanda nje ya mji, na mke wake Bi Rahma akawa ndiye anayemshughulikia Nabii Ayubu. Kama kawaida tunavyojua, baba nyumbani akiugua, anayemgeuza, anayemuogesha huwa ni watoto wa kiume. Sasa mtihani wa Nabii Ayubu, wanawe wa kiume wamekwenda, hakuna mwenye kumwangalia, anayemshughulikia ni mke wake Bi Rahma. Ayubu maradhi yakawa mabaya mpaka kiasi ambacho akiinuliwa kwenye kitanda nyama zake zinabakia katika kitanda. Mke wake akawa anamuogesha Nabii Ayubu, anamwambia mke wangu, niogeshe kwa maji ya moto, lakini baada ya wadudu hawa kuwatoa kuwaweka kando, alafu baada ya kuniogesha hawa wadudu wametumwa na Allah waregeshe sehemu yao, wale chakula chao ni riziki. Mke wake akawa hali imekuwa ngumu kwa Nabii Ayub, akamwambia Ayub, is'alillah shafaa, muombe Mwenyezi Mungu akufanyie takhfifu ya ugonjwa huu, ni hatari sasa. Nabii Ayubu akamwambia, astahyi min Allahi an as'alahu shafaa. Msikieni Nabii Ayubu asema, wallahi naona haya kumwambia Mwenyezi Mungu aniondolee maradhi haya. Mimi nilikuwa na afya yangu miaka 43, Allah hakunijalia hata kuumwa na jino wala na kichwa, nina afya timamu miaka 43. Leo Allah amenionja kwa miaka 18 tu. Dhalla maridan 18 aman, miaka 18 Nabii Ayubu yuko vitandani. Ambia mke wake, naona haya kumwomba Mwenyezi Mungu shafaa. Mwache Mwenyezi Mungu, kama nilivyokuwa nina afya kipindi cha miaka 43, wacha niugue angalau nifikie 40 na mimi, lakini sasa ni mapema mno kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala shafaa. Basi siku hiyo Bi Rahma asema kukakosekana lukmatul ish, kukawa hakuna kitu nyumbani. Ayubu amelala kidogo, amepotewa na usingizi. Nikaenda kwa majirani nikamwambia, jamani, saidieni, hali ya Ayubu ni mbaya, hakuna chochote cha kuliwa. Yule jirani akamwambia, kulikuwa na mikate hapa tumemaliza, lakini palikuwa na mtoto pembeni amelala, amekula mkate wake ameshiba, kipande kimebakia mkononi, amelala ameshindwa na usingizi. Yule jirani akaenda kwa mtoto akachukua kile kipande, akamwambia Bi Rahma, haya mpelekee Ayubu. Mama.
Ayubu akamwambia Ayubu, aishika hichi kipande cha mkate. Sikieni Nabii Ayubu amwambia nini? Amina alhalali huwa amina alharam. Huu mkate huu ni halali ni haramu? Je, mimi na wewe tukiwa wagonjwa, mke wako hata akienda kuzini akikuletea bakuli ya uji wapiga, ukiletewa ndizi wala, ukiletewa matikiti wala, kila unacholetewa hautaki kujua ni cha halali au ni cha haramu. Nabii Ayubu amwambia mke wake, amina alhalali huwa amina alharam, chakula hichi ni cha halali ni cha haramu? Mke wake akamwambia, haya ni cha haramu, utafanya nini? Akamwambia, wallahi niko tayari nife njaa niende kwa Mwenyezi Mungu nikiwa sina deni kuliko kutia chakula cha haramu katika tumbo langu. Vingapi haramu tunavyovipeleka nyumbani? Wewe baba wapeleka, mke wako anakuletea, wanao wanazileta, hatuna habari nazo. Ayubu ambia niko radhi nife kwa njaa kuliko kula chakula cha haramu. Haya, niambie Bi Rahma, umekitoa wapi kipande cha mkate? Akamwambia nimekwenda kwa jirani, walikuwa washamaliza kula, lakini nikapata akiba ya mtoto aliyekuwa amekula akalala, ameshindwa na usingizi, hichi kipande cha mkate nimepewa nikuletee. Ayubu akamwambia Rahma, je, mtoto akiamka akitaka kipande chake cha mkate itakuwaje? Wallahi sitokila, kiregeshe. Mama akakichukua kipande cha mkate akakiregesha, asema Bi Rahma, nikisimama mlangoni kwa jirani nasikia kilio cha mtoto ndani walia, nataka mkate wangu, nataka mkate wangu, nataka. Mama akainua mkono akasema, Allahumma arham Ayub, Mwenyezi Mungu amrahamu Nabii Ayub. Kikachukuliwa kipande cha mkate akaregeshewa mtoto, kana kwamba Nabii Ayubu ameshushiwa wahi na Allah asikile kile kipande cha mkate. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha rehema zake kwa kumsikitikia na Nabii Allah Ayub, akawa shaitani ameanza kumghuri sasa. Wewe honi Mungu gani? Mtume mzima, maradhi mazito uliyopawa, jitetee. Ndio akasema rabbi massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwangalia Nabii Ayub akamwambia, sasa shifa yako imekuja, teremsha miguu kitandani, igonge katika ardhi, yatatoka maji baridi, utakunywa, utayaogea, hayo maji ndiyo dawa yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea shifa Nabii Ayubu ambaye alikuwa ni mgonjwa kwa kipindi cha miaka 18, dhalla maridha. Ndugu zangu katika imani, sisi tunao subra hizo, twaweza kustahimiliana. Katika fikra zetu twaona kuwa mtu mkali shujaa ni yule ambaye akitukanwa anarusha ngumi. Shujaa ni yule ambaye ukimchezea anakupiga pistoli. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laisa shadidu bisur'a, si mkali wala si shujaa yule ambaye anashika watu matai, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Mtu shujaa ni yule ambaye kwamba anai lose temper, anahifadhi hasira zake wakati akikasirishwa. Mwisho namaliza hotuba yangu, ndugu zangu katika imani, tumwangalieni Bwana Mtume Muhammad. Watu waliokuwa wakimfuata Mtume, Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Siku moja ametokea kafiri, Mtume yuenda msikitini, kafiri amemfuata nyuma, ambia Muhammadun kadha, wewe mrongo Muhammad, wewe jambazi, wewe mtu wa wanawake, wewe mganga. Mtume anamfanyia hivyo. Tayib, tayib, akamsindikiza mpaka alipokuja msikitini, yule kafiri anamtukana Mtume Muhammad. Mtume akamgeukia akamwambia, ndugu yangu, sijawahi kuona mtu anayejua kutukana kama wewe. Wewe ni professional kwa kutukana. Umenitoa nyumbani mpaka umenileta hapa, lakini nakutahadharisha. Wawaona wale watu waliokaa kibarazani msikitini, pana Khalid ibn Walid na Umar ibn al-Khattab. Wale watu wakikusikia unanitukana wewe, leo leo utakwenda kaburini. Sasa kwa hivyo matukano yako yamenifurahisha. Mtume akachukua jiwe, wengine wasema akachukua kigogo akamwekea, akamwambia nisubiri, naenda kuswalisha, nikitoka kuna mengine umeyasahau uyakumbuke, unisindikize tena unipeleke nyumbani. Nani yuko na tabia kama hii ya Bwana Mtume Muhammad, ya upole wa kusamehe, harudishi matukano? Wewe sasa hivi utukanwe hapa msikitini, kutakosekana kusanyika Ijumaa. Wewe wamtukana mimi, watu wamemtukana Mtume. Wewe wamtukana mimi, watu mtukana Mungu mpaka leo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia msikitini akasalisha. Alipomaliza Mwenyezi Mungu atuongoze njia iliyonyoka. Mwenyezi Mungu atupe mioyo ya kuweza kuvumilia yale ambayo kwamba ni yenye kutuonja. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, inna Allah yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala wa huwa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu: fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim: fa idha